Naam, basi mfasiri wa lugha ishara ni Damian Evans. Karibu mtazamaji kwenye taarifa kamili. Marehemu Daktari Joyce Laboso aliyekuwa gavana wa Bomet amezikwa alasiri hii nyumbani kwake Fort Tenan katika kaunti ya Kisumu huko Koru. Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine nje na ndani ya serikali wamejumuika na familia ya marehemu kiongozi huyo kwenye hafla iliyohudhuriwa na mamia ya waombolezaji. Marehemu Laboso ametajwa na wengi kwa kiongozi aliyedhihirisha uongozi bila mipaka, maendeleo wala chuki.
Shule ya upili ya St. Augustine eneo la Fort Tenan kaunti ya Kisumu, jamaa na marafiki walikusanyika kumpa buriani gavana wa Bomet Joyce Cherono Laboso.
She never wanted to go around, and you gave it with practical examples, showing herself that she was a governor, a big person, a deputy speaker. She blended in with people.
For her to be elected as a member of parliament in Sotik, she had to overcome traditional stereotypes.
A meal with her with my wife, and we discussed so many wide range of issues. Never once did she mention about what she was going through. She bore it with fortitude and courage. She will be greatly missed.
Alikuwa mbunge shupavu, alikuwa kiongozi wenye fikra na hekima, na yeye amewacha alama kubwa.
Gavana Laboso amekuwa akiugua saratani ya utumbo.
Because we seem to be laying a lot of emphasis in building cancer centers. What is important about cancer is getting people who are specialized in various types of cancer.
Sijui kama ni chakula, vyakula hivi tunavyokula, pollution ya ajabu ajabu. We really need to get down to serious research.
Wanasiasa wakipewa changamoto kuiga mfano wake kwa kuasi siasa za chuki na mvutano.
Undugu na urafiki kati yako na Mheshimiwa Raila Odinga, sisi wote kama Wakenya tunaunga mkono ndio tuweze kuondoa siasa chafu ya ugomvi na chuki na ukabila.
So I think the only thing we can do today as we honor our sister, our friend, is just listen to what Edwin told us yesterday. Tusiwe wale ambao Yesu alituambia they preach water na jioni shauri yenu mtajionea mengi.
Tarehe 8 mwezi huu naibu wake Dr. Hillary Barchok anatarajiwa kuapishwa kuwa gavana, changamoto ikitolewa kwake kumteua mwanamke.
In her honor, that the governor who's taking over sees it in her honor to choose a lady deputy governor to honor our sister.
That is not an issue really. Because a woman was a governor and a man was a deputy. Now when the woman governor has left the position, it's automatic that the woman governor will become a deputy governor.
And the women of Kenya, therefore, I want to ask that we all now come together so that we can emulate what Joyce taught us.
Safari ya mwenda zake gavana wa Bomet Dr. Joyce Cherono Laboso inapofika tamati, wanasiasa wamepewa changamoto kuiga mfano wake kwa kukuza uwiano, utangamano na umoja. Jeff Kirui, KTN News, eneo la Fort Tenan County.